Katika kuelekea kufungua zaidi mkoa wa Dar es Salaam, mimi na wenzangu wakuu wa wilaya, wakurugenzi, madasi, mamea, madiwani, wakuu wa idara, wakuu wa vitengo, taasisi mbalimbali za biashara, tumekubaliana kwamba Dar es Salaam sasa ianze kufanya kazi kibiashara saa 24. Na kwa mantiki hiyo, tarehe 22 ya mwezi wa pili 2025 itakuwa ndiyo siku maalum ya kulaunch ama kuzindua mpango au utaratibu huu wa kuanza rasmi kufanya biashara saa 24. Eneo ambalo litatumika kuzindulia mpango huu itakuwa ni kwenye viunga vyote vya kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa kuelekea mpaka viunga vya Kariakoo. Eneo lote hilo tutapeana utaratibu maalum ya kwamba kitu gani kitakuwa eneo lipi. Kwa mfano, vyakula vitakuwa eneo gani, vinywaji vitakuwa eneo lipi, lakini kutakuwa pia kuna ufungaji wa baadhi ya barabara kuingia pale Kariakoo kwa hizi siku ambazo tutakubaliana kwamba sasa ni uzinduzi wa biashara kwa kishindo kwa saa 24. Wengi mmekuwa mkisubiri siku hii muhimu, lakini kwa nini tulipanga tarehe 8 na kwa nini tumepeleka mbele tarehe 22? Ni kwa sababu kuna baadhi ya maeneo bado hatujafikia kuyaweka taa. Kwa hiyo kwa yale maeneo ambayo tunadhani ndiyo muhimu yakishafungwa taa mpaka tarehe 22, tuna imani kwamba biashara zetu tutazindua. Pamoja na hilo, mtakumbuka kwamba soko la Kariakoo lililo chini ya shirika la masoko la Kariakoo chini ya mwenyekiti wa bodi Mama Hawa Ghasia, soko lile linajengwa kwa zaidi ya bilioni 28. Mpaka muda huu tunapoongea na nyinyi, Mheshimiwa Rais amekushatoa fedha zaidi ya bilioni 26 kumlipa mkandarasi mjenzi na kulipa mkandarasi mshauri. Soko mpaka sasa limefikia asilimia 97 na kuna kazi ndogo ndogo ambazo bado hazijafanyika ikiwa ni pamoja na ufungaji wa lifti pamoja na baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo viko mwishoni kukamilishwa. Pamoja na hilo, kutokana na mji wetu kukua kwa kasi, yafuatayo pia tumekubaliana. La kwanza, kutaundwa na kamati maalum itakayofanya kazi ya kupitia majengo yote katikati ya mji yaliyochakavu, ya muda mrefu na yasiyoakisi sura ya mji wa sasa. Na kamati hiyo itapendekeza kwetu taratibu mzuri ambao tutashirikiana na wamiliki wa majengo hayo kuweza kupata wabia kutoka private sector ili tuweze kutanua na kuongeza zaidi hoteli zenye hadhi ya nyota 5, kumbi za kawaida za mikutano, lakini pamoja na baadhi ya facilities zingine ambazo zinaweza kuwa zinahitajika zaidi kama mafunzo tuliyoyapata kutokana na mkutano huu mkubwa uliofanyika wa Energy Summit. Na jambo jingine ambalo tumekubaliana, kutakuwa kuna uhuishaji wa sheria zinazosimamia usafi katika jiji la Dar es Salaam na upigaji marufuku wa utupaji taka hovyo kwa kuendelea kuweka dustbins katika kila maeneo ya mji wetu ili mji wetu uendelee kuwa safi na salama kama ambavyo ulikuwa wakati wa kupokea wageni wetu marais wa nchi za Afrika. Sambamba na hilo, tutaendelea kushirikiana na wananchi wote kwa ujumla kuhusu utaratibu wa ufanyaji wa usafi ambao ulizoeleka karibu kila mwezi au kila mwisho wa mwezi au kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Sasa utaratibu huo kila halmashauri itajipanga ili kuhakikisha kila Jumamosi ya kila wiki kunakuwa kuna usafi kabambe. Ni aibu kwa jiji la Dar es Salaam kuja kusikika siku moja limepata magonjwa kama ya kipindupindu, mji ambao ni mkubwa kibiashara. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, mpango mwingine ambao tumekubaliana ni kwamba fedha tunazozikusanya katika halmashauri zote za jiji la Dar es Salaam na manispaa zinafika si chini ya bilioni 300. Na kwa mantiki hiyo, Jumanne ya wiki lijalo tutakaa kikao cha pamoja na mtendaji mkuu wa TRC ndugu Masanja Kadogosa pamoja na wakurugenzi wetu, madasi na wakuu wa wilaya kujadiliana namna ya kujenga lelwe ya kawaida inayobeba abiria au reli ya kawaida inayobeba abiria ambayo itakuwa kwa ubia kati ya halmashauri za jiji na mkoa wa Dar es Salaam, private sector na TRC. Hii itasaidia kuendelea kupunguza msongamano ambao leo Mheshimiwa Rais ameendelea kujenga barabara za mwendokasi, barabara kutoka Ohio kwenda Mwenge si chini ya kilomita 13 plus kwa bilioni 174, pia kutoka Mwenge Samuel Juma Road kilomita 4, lakini kutoka Mwenge pia kwenda mpaka Basihaya kilomita 15, na hivyo kuwa zaidi ya kilomita karibu 29 ambazo zinajengwa kwa pesa nyingi ambazo Mheshimiwa Rais anatumia fedha za mfuko wetu wa ndani, lakini kwa kushirikiana na taasisi za kifedha za nje.
Wala wa shirika la Masoko Kariakoo. Kwa wafanyabiashara wapya utaomba kupitia katika mfumo wa Tausi. Utaomba kwenye mfumo, mfumo utakukubali au mfumo utakukataa. Kwa hiyo tutatangaza tutakapokuwa tayari kwa wafanyabiashara wapya, kwa sababu tunataka tujipe hii wiki ya kwanza tumalizane na waliokuwepo. Tukimalizana na waliokuwepo ndio tutatangaza kwa wafanyabiashara wapya ambao wataomba kupitia mfumo wa Tausi. Na kabla hatujaufungua mfumo wa Tausi, tumeandaa mafunzo kwa wafanyabiashara wa zamani na hata hao wapya, jinsi ya kuwafundisha watakavyoweza kuingia katika mfumo wa Tausi. Kwa hiyo tuliona kwanza tumalizane na wa zamani, tukishamalizana tutatangaza, tutafanya mafunzo ya jinsi ya kuingia kwenye mfumo wa Tausi, na baada ya hapo tutaufungua mfumo na kila mtu ataomba kupitia mfumo.